Habari za leo. Nimependa sana jinsi Mheshimiwa Rais Putin alivyowakaribisha viongozi mbalimbali katika taifa lake la Urusi, akiwemo huyu rais wa Burkina Faso Mheshimiwa Traore, Ibrahim Traore. Ameweza kuwapokea vizuri sana Mheshimiwa Putin, vizuri sana, kwa roho ya ukarimu vile, changamka, kukumbatia. Nimeona kama vile huyu Putin pia naye mbona kama ana roho nzuri vile. Anyway, sasa nikajiuliza kwa huyu bwana Traore. Traore anapokelewa hivi vizuri na Mheshimiwa Putin kwa maana ya ukarimu, au kuna jambo jingine hapa? Au kuna jambo jingine ambalo Mheshimiwa Putin analihitaji kwa Burkina Faso au analihitaji katika taifa la Burkina Faso? Kwa maana hiyo basi anaonyesha hali hiyo, lakini bila shaka nadhani ni kwa nia njema, nadhani ni kwa nia njema sana. Lakini hata hivyo amemtumia hata ndege, amemchukua kutoka pale Burkina Faso kwa ndege rasmi kabisa. Amtumia ndege rasmi ya kumchukua kutoka Burkina Faso mpaka pale wapi? Russia. Okay, of course ni sehemu ya kumtengenezea ulinzi, ulinzi. Unajua kwamba huyu kijana amekuwa akiwindwa windwa kila kona. Siku zote kitu chema kina changamoto. Kitu chema kina changamoto. Kiongozi ambaye anaonekana kusimama vizuri ana changamoto kama unavyojua. Kwa hiyo imeonekana basi Putin anachokifanya amemtumia ndege rasmi ya kumpiki kutoka pale Burkina Faso mpaka Russia. Mimi nadhani pamoja na hayo ni utu wema, amefanya vizuri. Fanya vizuri na Putin ameonyesha mazingira ya kuthamini, kumthamini si Traore tu, lakini kumthamini pia Mwafrika angalau. Nadhani hivyo. Mawazo yangu sasa. Mawazo yangu. Kwa hiyo ameonyesha mazingira namna hiyo, kupenda kama vile kumthamini Mwafrika kwa mazingira hayo. Na si Traore tu, wako viongozi mbalimbali wamepokelewa vizuri pale, mataifa mbalimbali. Kitu ambacho nimefurahi, nimependa kwamba kama dunia inaweza ikawa na roho hii, safi sana. Kama dunia inaweza ikawa na roho hii, kama viongozi wa mataifa unaweza kuwa na roho hii ya kimungu, ya upendo, basi itakuwa ni habari njema. Itakuwa ni habari nini? Itakuwa ni habari njema. Kwa hiyo nimpongeze Mheshimiwa Putin kwa ukarimu wake ambao ameuonyesha kwa kweli kwa mataifa ya haya ambayo alikuwa ametembelea nchini kwake. Nakumbuka kisa kimoja ambacho kiliwahi kutokea. Viongozi wa Afrika walikwenda taifa fulani, karibishwa. Kwa hiyo wote wakarundikwa kwenye basi moja hivi, karundikwa mle, wakapokelewa kwa mfumo huo. Kwa hiyo hatukiona kama ilikuwa imekaa vizuri. Waafrika wengi hatukuipenda ile. Yaani viongozi ambao ni marais kwenye mataifa yao wanaheshimiwa, kwenye nchi zao wanaheshimiwa, alafu kwa vile ni ngozi nyeusi basi wanakuja kwenye taifa lenu au lako, basi unawapokea kama nawarundika kwenye basi kama mandizi bwana. Kwa hiyo ile kitu haikuonyeshaga vizuri, haikuleta afya kwa Waafrika walio wengi. Tuliona kwamba lakini sasa imekuwa tofauti kwa huyu Putin. Imekuwa tofauti kwa huyu Putin. Kwa jinsi tu alivyoonekana akiwapokea. Yale mapokezi tu nadhani wengi ambao tumeona na kufuatilia, yametutia moyo kidogo kwamba huyu Putin anaweza kawa anajali sasa. Tuachane na hayo. Nia yangu nitaka kuzungumza kwamba maandiko matakatifu yanasema kwamba katika siku za mwisho, Watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe kuliko kumpenda Mungu. Lakini pia katika zile dalili za siku za mwisho ambazo kitabu cha Mathayo ile sura ya 24 mstari wa kwanza na kuendelea pale mbele, wanafunzi wa Bwana Yesu walimuita, wakamweka kitako, wakakaa pembeni faragha, wakasema, Bwana, tuambie, tueleze, mambo haya yatakuwa lini? Nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Wanamuuliza mfalme Yesu. Kwa hiyo Biblia inaposema mambo hayo, maana yake kuna mambo, kuna habari ambazo Bwana Yesu alikuwa akizungumza nao kwamba angalieni mtu asiwatishe, angalieni msidanganyike, yatakuwa hivi na hivi na hivi na hivi katika zile siku za mwisho wa dunia. Kwa hiyo ndio maana wakasema, hebu tumuulize swali atusaidie, mambo hayo, dalili hizo, mauaji hayo, tetemeko hizo, na dalili mbalimbali yatakuwa ni lini? Yatatokea lini? Tutajuaje kwamba sasa ni wakati? Kwa hiyo Yesu akajibu akawaambia kwamba nyakati hizo tokea vita, dalili yani kuwepo na vita, kuna matetemeko mbalimbali katika mataifa, njaa kila kona, mauaji ya kila namna namna, magonjwa ya kila namna, matisho, vitisho vya kila namna, kujipenda, yani vitu vingi pale Mathayo 24 pale. Bwana Yesu aliweza kusema dalili nyingi sana. Nyingi sana. Na miongoni mwa dalili nyingi ambazo Bwana Yesu alizisema, kwa kweli mimi na wewe ni mashahidi kwamba asilimia kubwa yaliyotabiriwa yameisha timia. Asilimia kubwa yaliyotabiriwa yameisha timia na yanazidi kutimia. Naona kwa mfano habari za vita. Usemeje? Useme nini kuhusu vita? Utakataa wapi? Yaani utapinga nini kuhusu vita? Naona kila taifa, kila ufalme, kila rais nyakati hizi anamwangalia mwenzake kwa jicho la vita. Naona kila taifa linalikusudia lenzake kwa vita. Naona usemeje? Tulizoea kusikia Palestina na Israel, Palestina na Israel kwenye vyombo vya habari, BBC, Ujerumani, hivi na hivi. Tulizoea kusikia Israel na Palestina, Israel na Palestina, Israel na Palestina. Naona tangu vijana wakiwa wadogo, tangu sisi tukiwa wadogo, sasa leo tumezeeka, tunazeeka sasa. Lakini tukisikia habari za Palestina na Israel. Sasa nyakati hizi sio Palestina na Israel tena. Naona? Israel na Yemen, Palestina na nini? India na Pakistan, Somalia, Zaire. Usemeje? Yani kila kona, kila kona, kila kona, taarifa za habari za mataifa, za vyombo vya habari mbalimbali, asilimia kubwa ni nini? Ni habari mbaya za vita. Lakini tukiachana na vita, matetemeko ambayo yalitabiriwa kwenye Biblia na vitabu vya dini, kila mahali, kila kona, huwezi kupinga katika hayo. Lakini pia ukiachana matetemeko, njaa, njaa vitabiriwa kwenye maandiko matakatifu, tabiriwa kila kona ni njaa, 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 njaa. Lakini ukija kwenye habari za mauaji, usemeje? Mauaji, mauaji. Nyakati hizi mwanadamu anamuona mwanadamu mwenzake kama sisimizi. Hata sisimizi unaweza kumsamehe kabisa, kumsamehe sisimizi. Lakini nyakati hizi mwanadamu anamuona mwanadamu mwenzake kama takataka. Kwa nini? Ni siku za mwisho, Roho wa Mungu anahama katika dunia. Mwanadamu anabaki hivyo hivyo bila Roho wa Mungu. Unajua, mimi nikwambie, haka ambako bado kapo ka mtu kumuona mwenzake kwamba huyu ni mwenzangu, bado kuna asili fulani ya Roho wa Mungu katika dunia. Lakini kadiri Roho wa Mungu anavyozidi kuhama katika dunia, ndiyo mwanadamu anavyozidi kupoteza ile hali ya kumuona mwanadamu kama mwenzake. Unaona? Ndio maana si jambo la kushangaza Nyakati hizi ukasikia kwamba kuna watu wanakula nyama za wenzao, nyama za wanadamu wenzao. Si jambo la kushangaza. Nyama za wanadamu. Si jambo la kushangaza. Unaona? Si jambo la kushangaza. Nasikia kwenye vyombo vya habari kwamba watu wamekamatwa na viungo vya wanadamu. Wamekamatwa na viungo vya nini? Vya wanadamu. Sasa unajiuliza, huyu viungo vya wanadamu alikuwa anavipeleka wapi? Ni ushirikina. Wanaenda kuvila. Yaani yote hayo ni matukio ya hatari katika nyakati hizi. Si jambo la kushangaza kusikia ndugu na ndugu wanauana. Lakini nyakati hizi pia wanaweza wasiuane kama kuuana, ila mahusiano ya kindugu yametoweka. Mahusiano kama ndugu yako yametoweka. Unakuta ndugu yako anamthamini rafiki yake zaidi ya wewe ndugu yako. Umenielewa? Sasa ni nyakati ambazo za hatari kwamba roho wa Mungu anaisha, anatoweka katika dunia. Naona? Lakini pia angalia kwenye familia, mwanamke anamuua mwanamume, mwanamume anamuua mwanamke wake, watoto wanamuua baba, baba anaua watoto. Hamyasikii, sehemu mnasikia hayo. Yote hayo ni unabii unatimia. Ni unabii na matukio mbalimbali katika nyakati za nini? Za mwisho. Sasa nyakati hizi sio nyakati, sidhani kama nyakati kwa wakati huu kuna mtu ambaye anaweza kapinga mambo haya, kapinga au natudanganya hawa walokole, hawa wanadanganya hawa waongo hawa. Waongo. Basi kama unapinga maneno ya walokole, basi kubali yanayotokea, kubali matukio. Na matukio ya kufundisha kwamba oh, kumbe kinachosemwa na hawa watu ni kweli. Naona? Tukiachana na hayo, nenda katika serikali zetu hizi, Mtawaliwa aongozwaye hana tena nidhamu kwa anayemuongoza, kwa maana ya mwananchi. Namuona rais kama takataka. Kama nini? Takataka. Na ndio maana juzi hapa mwenzetu, anasema mwenzetu kwa sababu ni mwenzetu ndio. Rais wa Kenya huyo Mheshimiwa Ruto. Unaona jambo la ajabu. Yuko anahutubia wananchi wake, anafikiria jinsi atakavyo ongea nao, atakavyo. Lakini jamaa wanachukua kiatu wanamrushia, wanamtandika kwa kiatu. Ni roho ambazo zinaonyesha kwamba watu wamejichoka katika dunia hii, wamejichoka. Tukiachana na hao, hata kwetu hapa Tanzania ukiangalia, hata kama sio Tanzania, mataifa mbalimbali ya Kiafrika na dunia nzima, viongozi, kiongozi, mtawala na mtawaliwa, sasa hakuna urafiki tena. Yaani mtawaliwa anamuona mtawala kama adui na mtawala anamuona mtawaliwa kama adui. Yaani hakuna tena nini? Naona yote hayo ni roho chafu katika siku za mwisho ambazo zinazidi kuenea katika dunia hii. Nilikuwa naangalia juzi hapa kwenye mitandao, huyu mheshimiwa nani huyu? Elon Musk. Yeye ana mawazo kwamba hii sayari ya dunia bwana ina vurugu nyingi hizi. Sayari ya dunia hii kuna vurugu nyingi kwenye dunia humu. Na anasema hayo mawazo yake, fikra zake, kwamba nadhani kwamba siku moja jua hili litakuja kuangamiza dunia. Of course na Biblia inasema hivyo. Sasa yeye anasema kwamba bora afanye mpango wa watu kuwahamishia kwenye sayari ya nini? Ya Mars, ili siku moja wasije wakapata madhara kutokana na jua. Sasa naye huyu anafikiria kwa fikra zake hizo, ila nadhani kuna kitu pia anakisahau kwamba huyu aliyeweka sayari ya Mars huko ameshindwa pia kulielekeza jua huko direct, japokuwa wanasema of course sayari zote zinapokea mwanga kutoka kwenye jua, japo kuna jinsi fulani mwanga unapungua, yani ile 24 hours, kuna jinsi kule inapungua, sio 24 hours, ni baada ya madakika fulani kumekucha, baada ya madakika fulani kumekucha kwenye sayari ya Mars anyway. Sasa bado aliyeweka sayari ya Mars ni yule yule. Kwa hiyo hata wakimbilia kwenye sayari ya Mars, wakimbilia wapi? Mkono wa Bwana utawakuta huko, huko utawatoa. Maana muumbaji ni yule yule. Wenyewe wanaenda kwenye Mars, sayari hizo na nini, lakini hawajui aliyeweka sayari ya Mars. Sasa huyu mmiliki wa sayari ya Mars ana uwezo pia kuwaondoa kule kwa kashikashi, akawatupa tena katika changamoto zingine. Anyway, ninachosema nini? Nyakati hizi ni nyakati ambazo ni za changamoto sana. Aliye mtakatifu azidi kuwa mtakatifu, na aliye mchafu Kuwa mchafu, maana muda unaisha. Muda umeisha. Tunazungumza haya siku zote, watu wanasema hamna, danganya nyie, hamna. Lakini nyakati zinaonyesha waziwazi kwamba wakati ni hatari sana. Mungu aibariki Tanzania. Mungu aibariki Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mungu ambariki Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu. Tumwombee. Siku zote wanasemaga hivyo, tumwombee. Acha itikadi zako za siasa, hatuwezi kumwombea amefanya hivi, hatuwezi kumwombea. Mbona hajapiga kelele, mbona hajasema kwa hawa wanaopotea wa Tanzania, mbona wanaotekwa hawa? Rais mbona hajasema, mbona haya mauaji haya watu wanapotea, mbona rais hajasema? Kuna siku atasema. Naamini hivyo. Kuna siku atasema rais. Au asiseme yeye, lakini mwakilishi wake akasema, msaidizi wake akasema. Anaposema msaidizi, amesema rais tu. Lakini hata rais najua kuna siku atafanya nini? Atasema jambo. Kwa maana hiyo tumwombee, tumwombee mama yetu, tumwombee mama yetu, tumwombee, tumwombee ili Mungu ampe busara, ampe hekima. Si mchezo kuongoza taifa lenye watu milioni 60. Na kila mtu anataka umtimizie anachokitaka. Is that possible? Ni ngumu. Kwa hiyo marais tunahitaji kuwaombea, tuombee, tuombee ili Mungu azidi kuwatia nguvu. Ndio maana nasema Mungu ambariki Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Mungu aibariki Tanzania. Asante. Asante sana.